Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United popote pale ulipo, karibu tena kwenye channel yetu ya YouTube ambapo tunakutana hapa kila siku ajili ya kupeana updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu pendwa ya Manchester United kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi karibu sana, umefika mahali sahihi na hapa hautakosa jambo lolote ambalo linahusu klabu yako ya Manchester United. Lakini pia hatukutani hapa tu, pia tunakutana katika mitandao mingine. Kuna magrupu ya WhatsApp ambayo tunakutana na linki inapatikana kwenye page yetu ya Instagram ambayo ni United_TZA, lakini pia kule TikTok, X na Threads tunakutana kwa jina hilo hilo la United_TZA. Unaweza kutufollow huko pia ili usiweze kukosa update mbalimbali ambazo zinatokea zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Sana na mimi naitwa Dr. Nandes na leo tunapenda kuzungumza kidogo kuhusu mechi ambayo itaenda kuchezwa hapo Alhamisi katika uwanja wa Estadio do Dragão kule mjini Porto, Ureno, ambayo itakuwa ni mechi dhidi ya FC Porto, ikiwa ni mechi ya pili ya league phase ya UEFA Europa League. Itachezwa siku ya Alhamisi saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo nitapenda tupitie angalau mechi hii kidogo tuweze kuona jinsi ambavyo mechi itakuwa, lakini pia tupitie form za timu hizo mbili, tuone vikosi, lakini pia tujue jinsi ambavyo tunaweza kupata matokeo katika mechi hiyo. Basi tutaanza na kuangalia form za hizi timu mbili, ambapo ukiangalia fomu hizi za timu mbili inaonekana kwamba kidogo United wako nyuma kwa form, yani mechi zilizopita inaonekana kidogo FC Porto kidogo kama wako vizuri zaidi ya United, japo sio vizuri sana, lakini angalau kidogo wanaonyesha kuwa kwenye fomu bora kidogo kulinganisha na Manchester United. Katika mechi iliyopita ya mzunguko wa kwanza wa ligi phase ya Europa League, Man United alitoka draw na FC Twente kwa goli 1-1, lakini FC Porto alipoteza mechi yake dhidi ya timu ya Glimt ambapo alifungwa katika mechi hiyo. Na katika hiyo league phase United anashika nafasi ya 21 na FC Porto anashika nafasi ya 25. Katika mechi tano zilizopita United ameshinda mechi mbili, amedraw mbili na kupoteza mechi moja, wakati FC Porto katika mechi tano zilizopita ameshinda mechi tatu na kudraw mechi mbili. Katika ligi ya kule Ureno, FC Porto anashika nafasi ya pili akiwa na pointi 18, wakati Man United akiwa anashika nafasi ya 13 akiwa na pointi 7. Na utagundua kwamba katika fomu ya United, kwa kweli fomu ya United sio nzuri sana ukilinganisha na fomu ya FC Porto. Jambo lingine ni kwamba FC Porto hawajapoteza mechi katika mechi 11 zilizopita ambazo wamecheza katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo naweza kuona ugumu ambao United watakabiliana nao ukilinganisha kwamba FC Porto iko katika nafasi ya pili kwenye ligi yao, ni timu kidogo ambayo pia ina historia kwenye michuano ya Ulaya, ina uzoefu mkubwa kwenye michuano ya Ulaya, lakini pia na kocha bora sana ambayo anatengeneza timu yake katika mfumo mzuri sana. Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa mechi ngumu kwa United ambapo ataenda kucheza pale katika uwanja wa nyumbani wa FC Porto ambapo hawajapoteza katika mechi 11 zilizopita. Kwa hiyo United wanahitaji kushinda ili kuvunja hiyo rekodi, lakini haitakuwa mechi rahisi hata kidogo, kwa sababu kulinganisha pia na fomu ya United, pia fomu yao sio nzuri sana katika mechi zilizopita. Kwa mfano ile mechi ambayo United amecheza na Spurs, utaona kwamba ni mechi ambayo United walikuwa humiliated kwenye kila sehemu, hakuna kitu ambacho walionyesha kwamba kuonesha ubora wa United, kuonesha kwamba wana ubora wote wa kuweza kupambana katika timu hiyo. Na katika United hii kwa sasa hivi ni kusema kweli ni kwamba ni timu ambayo sasa hivi huwezi kuitegemea, ni timu ambayo huwezi kuiamini, huwezi kujua itakupa nini katika mechi gani. Kwa hiyo unaweza ukaona FC Porto ni timu ya kawaida tu, labda timu iko katika ligi ya Ureno, lakini inaweza ikaja pale ikakushangaza, kwa sababu FC Twente ni timu pia ya kawaida, ipo katika ligi ndogo huko, ligi ya wale malizeti, ambapo iko ligi ya Uholanzi, lakini amekuja katika uwanja wa Old Trafford na kupata pointi moja, kitu ambacho wengi walitarajia kwamba hakiwezekani, hasa baada ya United kuongoza katika dakika za kwanza za mchezo. Kwa hiyo mechi hii itakuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, kwa sababu FC Porto wamepoteza mechi ya kwanza, kwa hiyo watahitaji kushinda mechi hii ili kuweza kuweka matumaini yao hai katika msimamo wa ligi ya Europa League, lakini United pia wanahitaji kushinda kwa sababu hii inaweza kuwa mechi muhimu sana kwa maisha ya Erik ten Hag. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Ni kweli kwamba United hawajatangaza kumfukuza kocha wala hawajatangaza kumpa mechi mbili za mwisho, lakini taarifa zilizoko mitandaoni ni kwamba ingawa United bado wanamuunga mkono kocha wao Erik ten Hag na bado wanaendelea kusimamia makubaliano ambayo aliweka katika kipindi cha dirisha la usajili alipomuongezea mkataba, lakini inaonyesha wazi kwamba ikiwa matokeo hayatabadilika, basi huenda akafikiria kumtafutia na kutafuta mtu mwingine wa kuchukua nafasi yake. Jioni ya leo kuna katika YouTube ya Fabrizio Romano, nafikiri habari hii pia nimeiweka kwa kirefu katika page yetu ya Instagram. Unaweza ukapitia pale Instagram ambapo ni United_TZA, ukapitia ukaona habari hiyo. Lakini kwa ufupi ni kwamba Fabrizio Romano aliandika kwamba ingawa Erik ten Hag amefanya interview, amesema kwamba bado anaamini, hana wasiwasi na kazi yake kuipoteza hata akiwa hatapata matokeo kwenye mechi ambazo zinakuja. Lakini pia licha kwamba bado klabu pia wanasema kwamba wanamwamini na wamempa mkataba mpya, lakini Fabrizio Romano amesema kwamba habari za ndani kabisa zinaonyesha wazi kwamba ikiwa matokeo hayatabadilika, ikiwa mechi hizi mbili ambapo ni mechi ya FC Porto na Aston Villa, ikiwa hakutakuwa na mabadiliko kwenye uchezaji, ikiwa timu haitaonesha reaction, ikiwa wachezaji hawataonesha reaction na ikiwa matokeo hayatakuwa mazuri, basi huenda Erik ten Hag akawa na wakati mgumu sana na huenda timu yake akapewa mtu mwingine. Wengine wanampigia kelele Ruud van Nistelrooy na wengine wanataja makocha wengine kama akina Xabi Alonso, Julian Nagelsmann na makocha wengine. Lakini ukweli ni kwamba ikiwa matokeo hayata improve, japo ni kwamba ana mkataba na yeye anasema kwamba anajiamini, inawezekana kwamba nafasi yake ikachukuliwa na kocha mwingine. Kwa hiyo mimi binafsi sitarajii kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye aina ya uchezaji, lakini pia sitarajii kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi. Evra alisema kwamba huenda mechi zinazofuata hizi mbili Erik ten Hag akashinda, kwa sababu amekuwa na historia kwamba anapokaribia kufukuzwa au hali inapokuwa mbaya sana, watu wakasema kwamba sana fukuzwa, anaanza kushinda na watu wanasahau. Na hii imekuwa ni tendency ya makocha wengi. Hata Ole Gunnar Solskjaer ilikuwa ni hivyo hivyo, kwamba unaposikia kwamba amepewa mechi mbili, amepewa mechi tatu, na unashangaa anashinda zote, alafu watu mnasahau. Je, unafikiri kwa Erik ten Hag inaweza ikawa hivyo? Inaweza pia ikawa hivyo, lakini kumbuka kwamba katika hali kama hiyo kinachoamua kwamba mechi hii ushinde au usishinde, mara nyingi katika hali kama hiyo huwa sio kocha mwenyewe, mara nyingi ni wachezaji wenyewe. Pindi nyingine unakuta wachezaji wanampenda kocha, kwa hiyo wakisikia anataka kuondoka, unakuta wachezaji wanaamua kupigana sana kwenye uwanja kwa ajili yake, kwa hiyo unakuta wanapata matokeo. Lakini hii haimaanishi kwamba basi timu imeimprove. Kwa hiyo Erik ten Hag anaweza akabaki, anaweza akasurvive, anaweza akashinda mechi, anaweza akapata matokeo mazuri na hivyo akaendelea kubaki, lakini itategemea sana sana wachezaji wake watareact vipi baada ya matokeo mabaya ambayo yamepita, na wenyewe wanataka nini. Ikiwa hawatajituma, huenda isizae matokeo mazuri, kwa sababu nafikiri kwamba licha ya kwamba tunamuona Ten Hag anazingua, labda hana mfumo mzuri au labda timu yake haikochi vizuri. Of course hata kwenye press conference aliyofanya pamoja na Sky alisema kwamba ni jukumu lake kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, ni jukumu lake kuhakikisha kwamba wachezaji wanashinda, kwa sababu yeye ndiye anawafundisha mazoezi na yeye ndiye anawapanga kikosini, na ni jukumu lake kuhakikisha kwamba anaweka mfumo mzuri wa wachezaji kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Ni kweli, lakini mwisho wa siku Ten Hag haingii uwanjani. Je, zile pasi ambazo zinapigwa alafu Joshua Zirkzee zinapita nyuma ya miguu yake, je, Ten Hag aingie ampe zile pasi? Zile pasi ambazo zinapigwa Joshua Zirkzee anashindwa kufunga, je, Ten Hag aingie ndani? Ikiwa mtu ana dribble, nilikuwa naona clip moja juzi, Micky van de Ven wa Spurs, yule beki wa Spurs, alidribble mita 53, zaidi ya nusu ya uwanja, akapita wachezaji karibu 7 wa United na kwenda kutoa assist kwa Brennan Johnson, akaweza kufunga ile goli la kwanza la Spurs. That is unacceptable. Huwezi kufanya hivyo mchezaji, yani huwezi kuwa mchezaji kabisa eti professional footballer, mchezaji ana dribble mita 53 ya uwanja alafu anaenda kutoa assist. Walikuwa wanafanya nini? Je, unaweza ukasema kwamba unamlaumu Ten Hag? Kwa hiyo unakuta vitu vingine ni wachezaji wenyewe wakiwa uwanjani labda hawatimizi majukumu yao, labda hawajitumi vya kutosha, na hivyo unakuta timu inapata matokeo mabaya. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini nafikiri kwamba sitarajii kama kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi, na hali ikiendelea hivi, labda mechi ya hiyo ya FC Porto ikiisha, labda mechi ya Aston Villa ambayo pia inaweza kama mbaya sana, sitashangaa kusikia wiki ijayo Erik ten Hag amefukuzwa. Itakuwa sio jambo la ajabu, kwa sababu matokeo yasipo improve, mimi na uhakika kwamba hawatamwacha. Lakini mimi binafsi Ikiwa ningeamua kuchagua, mimi I'm always Ten Hag in. Si kwa sababu sioni kwamba anakosea au si kwa sababu sioni kwamba Ten Hag hafanyi vizuri, lakini kwa sababu nimesha kuwa fed up na haya mambo ya kubadilisha makocha kila siku. Na pia naamini kwamba shida pia sio Ten Hag peke yake, kwamba unaweza ukambadilisha Ten Hag lakini bado shida isibadilike na bado timu isibadilike na bado matatizo yakaendelea kuwa yale yale. Kwa unakuta cycle ile ile ya kumbadilisha Moyes, kuja kwa Van Gaal, kuja kwa Jose Mourinho, kuja kwa Ole Gunnar Solskjaer, Ralf Rangnick na sasa Erik ten Hag. Kuanza kukuta tunaendelea tu kubadilisha makocha tu makocha tu, lakini timu haipati improvement. Kwa ningependa kuona labda, kwa sababu kuna timu mpya ya wafanyakazi, kuna kina Omar Berrada, kuna kina Danny Ashworth, kuna kina Jason Wilcox ambao ni watu wa mpira. Mimi ningependa angalau afanye nao kazi mwaka mmoja, angalau msimu mmoja, tuone je, anaweza kuleta mabadiliko badala ya kumuondoa na pia kuleta mtu mwingine, kwa sababu pia unapoleta mtu mwingine pia kumbuka aina kubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa ni Erik ten Hag amewasajili, yeye ndiye amewataka. Je, unapoleta kocha mwingine, je, atawauza aanze kusajili upya? Kwa utakuta cycle inaendelea, hatufanyi improvement, badala yake nakuta kila siku tunafanya kitu kile kile, tunatoa huyu anakuja mwingine, lakini cycle inakuwa ile na timu haifanyi maendeleo. Kwa ningependa zaidi angalau Ten Hag aendelee kupewa muda, lakini kwa hali hii inavyoendelea nina uhakika hawezi kupewa huo muda. Ligi ya England na ligi ya siku hizi na mfumo wa mpira siku hizi haukupi hiyo luxury ya kuendelea kusubiri timu ipate matokeo. Unapokuwa upate matokeo, hata kama watu wanakuamini, watakufukuza tu na watakulipa hela yako, na sitashangaa sana ikiwa Erik ten Hag atafukuzwa. Labda niongelee kuhusu kikosi ambacho nafikiri kwamba huenda kitaanza katika mechi ya kesho dhidi ya FC, mechi ya Alhamisi dhidi ya FC Porto. Nafikiri kwamba Erik ten Hag ataanza na kikosi kile kile ambacho ameanza nacho Jumamosi, lakini kutakuwa na mabadiliko kwa sababu Kobbie Mainoo alitoka ile mechi ya Spurs aliumia, japo kuna taarifa nzuri kwamba Kobbie Mainoo injury yake sio mbaya sana. Kwa hiyo tunatumaini kwamba anaweza akapatikana mechi ya Aston Villa au maybe after international break akawa available, lakini sidhani kama atakuwa fiti kuanza kesho. Kwa hiyo nafikiri hiyo mechi ya Porto huenda Mainoo asicheze. Kwa hiyo nafikiri Ten Hag anaweza akacheza na kikosi kile kile kule nyuma ikabaki vile vile, kimaanisha Onana, De Ligt, Mazraoui, Martinez na Dalot. Labda ataanza na anaweza akamweka Ugarte na Eriksen au Casemiro na Eriksen, lakini nafikiri sana kwamba huenda atamwanzisha Casemiro na Eriksen, alafu Bruno Fernandes, Marcus Rashford, Joshua Zirkzee na Amad. Basi tuongelee kidogo kuhusu kikosi ambacho atatumia Erik ten Hag. Nafikiri kikosi cha ambacho atatumia ni hicho hapo ambacho nafikiri kitakuwa ni kikosi kama kile cha Jumamosi, lakini kutakuwa na mabadiliko kidogo, labda Casemiro anaweza kaanza badala ya Ugarte, lakini pia nafikiri kwa sababu Mainoo hajawa fit huenda asianze hiyo mechi kwa sababu alikuwa ameumia mechi dhidi ya Spurs, lakini taarifa njema ni kwamba Mainoo hajaumia sana, huenda atakuwa available kuanzia mechi ya Aston Villa au hata kesho, lakini sina uhakika sana. Kwa hiyo huenda akaanza kurudi baada ya international break. Sitegemei kesho ataanza, lakini pale mbele natumai, natarajia huenda atamwanzisha Rasmus Højlund na Rashford na Bruno wataanza. Lakini ingekuwa ni mimi ningemdrop Bruno, ningemdrop Rashford kwa sababu ningependa niweke wachezaji ambao wako bora kwa sasa hivi kwenye kikosi. Kusema ukweli, sisi tunakubali kwamba sasa hivi Bruno sio yule ambaye tumemzoea, kiwango chake kimeshuka, lakini pia Marcus Rashford sio Rashford ambaye ana deliver. Kwa nilikuwa nafikiria kwamba mechi ya FC Porto labda angeanzisha na labda angeanza pale chini kwa sababu Mainoo yupo, labda angeanza na Casemiro, labda na Ugarte, alafu juu yao pale akae Christian Eriksen, Bruno aanzie bench, alafu upande wa kushoto aanze Garnacho, upande wa kulia acheze Amad, na pale mbele pale striker acheze Rasmus Højlund. Hicho ndio kile ambacho mimi ningefanya, lakini na Ten Hag ataanza na hicho hapo ambacho nakiona hapo. Hicho ndicho na predict kwamba ataanza nacho. Kwa hiyo ngoja tuone itakuwaje, na tutarajie kwamba mechi itaisha vizuri na tutapata matokeo, kwa sababu tunahitaji sana kushinda mechi hiyo ili tuweze kujiweka vizuri katika mfumo huu wa ligi ambayo unaendelea katika UEFA na pia katika UEFA Europa League. Kumbuka kwamba hii ni league phase na kila point ina umuhimu wake, kila goal ina umuhimu wake, kwa sababu mwisho wa siku ni league na wataangalia table, mtu wa kwanza hadi wa nane wataenda moja kwa moja kwenye 16 bora, lakini mtu wa 9 hadi 24 watafanya playoff, lakini 25 kuendelea wanatolewa kwenye kinyang'anyiro. Ikiwa uelewi vizuri jinsi mpango huu wa ligi hii ulivyo, wa mpango huu wa UEFA format mpya ilivyo, kuna video nyingine nimekutengenezea hapo chini, unaweza ukaiona kwenye channel yetu, inafafanua vizuri mfumo huu mpya na jinsi ambavyo UEFA wanautumia. Itakusaidia kuelewa angalau mfumo huu mpya ulivyo, lakini pia utaona umuhimu wa kushinda kila mechi, kushinda magoli mengi, lakini pia kuzuia, kujitahidi usifunge magoli mengi, lakini pia na kujitahidi angalau kumaintain form yako ili uweze angalau kubaki juu kwenye table ili uweze kufuzu na kupata nafasi ya kufika mbele kwenye 16 bora na labda kufika finali na kuchukua ubingwa, kwa sababu tunahitaji kombe hili. Labda inaweza ikawa njia yetu ya kwenda UEFA mwakani tusipopata nafasi ya kushinda katika ligi na kupata top 4. Basi hayo ni machache ambayo ningependa kushiriki na nyinyi kuhusu mechi dhidi ya FC Porto, na prediction yangu nafikiri mechi itakuwa draw. Sidhani kama United atabadilika sana, sidhani kama atashinda. Kwa nafikiri mechi inaweza kuwa draw yenye magoli labda 1-1 au 2-2, lakini sioni Manchester United ikishinda. Natamani nikosee, natamani United ishinde, lakini sidhani kama tunaweza kupata matokeo. Pia wewe unaweza kuniandikia comment yako hapo chini kile ambacho nafikiri kitaenda kutokea kesho, lakini vile vile kikosi gani ungependa kianze na vile ambavyo nafikiri Erik ten Hag ata approach mechi hiyo, na unaweza pia kuniambia utabiri wako, matokeo unafikiri yatakuwaje. Basi tutakutana hapa wakati mwingine. Karibu sana hapa kwa channel yetu. Usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kutufuata kule X, Threads, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la United_TZA. Basi hadi wakati mwingine, mimi naitwa Dr. Nandes. Tutakutana hapa hapa.